Mheshimiwa Naibu Waziri ameongea kwa niaba ya wapenda michezo wote na mimi ni miongoni mwao. Kwa hiyo nafikiri kuongezea maneno kwenye maneno yake itakuwa ni kumkosea. Asanteni sana.
Sisi pia tunaomba neno lako walau kwa uchache tu, kwa sababu
Football, mpira umeshinda. Mimi sina chochote cha kulaumu kiukweli. Timu imecheza katika kiwango ambacho kila mtu alikitarajia timu icheze vile, kwa maana kiwango kikubwa, lakini tumeenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, wenzetu wamekuwa na bahati kuliko sisi, kwa sababu ukiangalia kama kupoteza na wao pia walipoteza, maanake tulikuwa na nafasi ya kulevel mchezo, lakini imekuwa kwa ajili yao leo na tunaheshimu hilo. Basi
umeperform pia. Umeonaje namna ambavyo tukio zima lilivyoandaliwa, mashabiki walivyohudhuria na mpaka tamati yake?
Mimi ni mtu ambaye nishai kusema na napepea na mshikaji wa Roma, namshukuru Mungu, show nyingi zaidi ya idadi ya ngoma. Mimi ni mtu ambaye na perform sana shows nyingi sana, lakini hii ya leo kiukweli ilikuwa na hisia tofauti, kwa sababu unajua zile shows ambazo let's say labda promoter amekupigia au mdau, labda mdau yoyote ule ameandaa show na umeenda umeperform, ni tofauti na tukio ambalo mnaliandaa wenyewe. Kwa hiyo ni tukio ambalo sisi wenyewe tuliliandaa. Kwa hiyo tunapoona tuna perform mbele ya watu au mimi kwangu kuperform mbele ya watu, yani inaonyesha mafanikio ambayo tumeyafikia, kwamba tumeandaa kitu, watu wametuitikia na wamekuja kuonyesha mapenzi yao kwa Arsenal. Kwa hiyo ilikuwa na hisia tofauti, lakini nashukuru imeenda poa, na unasikia sasa hizi msanii wa PSG naye anaunguruma huko sasa hivi.